Basi wana mfalme, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu nikiwa katikati ya madhabahu pamoja na mabodyguard kama unavyoona wamependeza, na baba yao Mfalme King amependeza, au sio? Tumependeza, hatujapendeza? Basi watumishi wa Baba, ninayo furaha kubwa kwa siku njema takatifu ya leo. Nimesimama mbele ya madhabahu takatifu, mbele za mbingu, mbele za nchi, mbele za watakatifu walioko chini ya jua. Ninapenda kujitambulisha kwa majina yangu matakatifu matatu. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Yaani God of gods, Lord of lords, King of kings. Bwana mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Tukana usitukane, tukana TikTok, hilo ndio jina langu. Tukana YouTube, hilo ndio jina langu. Tukana Facebook, Instagram, Twitter, hilo ndilo jina langu. Hakuna matusi yako hayawezi yakambadilisha mfalme kuwa king. Matusi yenu TikTok, matusi yenu Facebook, Instagram, Twitter ndio mlango wa kunifikisha pale ambapo natakiwa nifike katika ufalme. Tena mimi ninayoomba matusi yaendelee, ili Mungu aliyeniita atazame matusi yenu azidi kuinua juu zaidi. Au nasema uongo, watoto wangu? Ninaomba muendelee na mabango yenu, mimi kwangu ni mafuta. Muendelee na matusi yenu, kwangu mimi ni mafuta, nazidi kuinuliwa. Maana msingenitukana, maana msingeniinulia kashikashi, leo nisingenisimama katika madhabahu ya kimataifa hapa. Kwa hiyo matusi hayanichubui, bali yananiongezea rutuba katika ulimwengu wa roho. Kwani matusi yao yatakufanya wewe unikimbie mwanangu uliyenijua? Yatakufanya uondoke hapo wewe uliyenitambua? Matusi ni mafuta kwangu, matusi ni ngazi kwangu, nazidi kupanda juu kwa juu. Sema amina, maana mfano usipotoa mabango siwezi kuinuliwa. Usipotoa matusi siwezi enda hewani. Maana na mimi Mungu ndipo anapotazama ushujaa wangu kwenye matusi, anaona nazidi kupasua, sitikisiki, siyumbi. Kwa anazidi kunifanya kuwa shujaa wa imani. Kwa hiyo King of Kings, Lord of Lords, au sio? God of Gods, wote hao unaowataja ni Mungu mmoja yuko ndani ya kifua cha mwanadamu. Hata Yesu naye pia alitukanwa na akasema, kwa kupigwa kwangu ninyi mmepona. Asingelipigwa hakuna mtu angelipona, ila kwa kupigwa kwake Wanadamu walipata uponyaji. Nami mfalme, kwa kupigwa kwa mawe ya maneno, matusi, ninyi mnapata kupona na ukombozi. Pia na dunia inapata ukombozi. Msiponipa makashikashi, nitaitoa wapi nguvu? Maana nguvu inapatikana katika moto. Dhahabu safi ili iuzike lazima ipite kwenye moto, ichomwe, ndipo inaonekana imara. Ikienda sokoni inagombaniwa kwa sababu imechomwa. Kwa mfalme, King of Kings, mnapomwinulia maneno, mnapoendelea kutukana mitandaoni, huo sawa na moto kwangu, nazidi kuimarishwa, nazidi kuimarishwa, ili hata wewe unayetukana uje ushuke utubu makosa yako yote, au sio? Niko hapa kwenye madhabahu, niko hapa na mabodyguards, niko hapa, niko hapa, nani wakuja kunitoa hapa? Nipo hapa, matusi yenu hayawezi kunibandua hapa, maneno yenu hayawezi kunitoa hapa. Nipo hapa, mtoto wa kike, lakini kiroho mimi ni mwanaume. Niko hapa, mfalme wa falme, niko hapa. Zumaridi, niko hapa. Mungu chini ya jua abe, niko hapa. Yeah. King Zumaridi, naam. Hiyo ni ya kiume sasa. King Zumaridi, naam, niko hapa. Mfalme Zumaridi, nipo hapa na suti ya pinki leo. Niko hapa nazidi kuwa smart. Smart? Ninyi mnaotukana, wewe hata usmart hamna kama mimi. Niko hapa. Hayupo kunitoa. Niko hapa. Sasa matusi yenu yatanipeleka wapi? Yaani sisogei hata kidogo, hata nukta ndogo tusipige hatua kurudi nyuma. Ukitukana ili lione. Naona hiyo hatua. Hili mama. Hili. Unaona hiyo? Hivi mwanamke. Hivi hili mama likoje? Unaona hatua hizo? Tulifanyeje? Tulifanye tuliue. Tulipiga risasi hili. Unaona hiyo hatua? Utukufu. Wakisema mkikaa vikao vyenu, mkijadili kuniua, hatua au sio watoto wangu? Unafikiri unaweza kumfuatilia mtu aliyepaka mafuta na Mungu? Utayatoa mafuta ya Mungu wewe? Utayatoa. Mwisho wa siku wewe ndio unakamatwa. Mungu anakuchukua, anakukata tu umelala, anakuambia twende. Unataka kuzuia gari langu wewe? Twende. Waulize kina Anania na Safira walifanyaje na Mungu? Unakatwa. Ulize kipindi cha Elia mtishi. Kuna watu walikufa. Walikufa kwa sababu ya ukavu kumwinukia Mungu. Mungu akanya anacheka tu. Wanakufa majumbani kwao, Mungu anacheka tu. Anatembea kwenye majumba, mtu anakufa hata bila ugonjwa. Mapigo ya Mungu. Sema mimi na wana mfalme. Kumfuatilia Mungu. Angalia YouTube ukutana maajabu. Hapa utajua huyu mama kweli ana Mungu. Fuatilia matendo. Fuatilia uponyaji ulioko YouTube. Fuatilia mafundisho yaliyoko YouTube. Utajua huyu ni Mungu. Wewe mwanadamu tena wa kike, umbo la kike mwanamke, kama mnavyosema nyinyi, mwawezaje sasa mwanamke kumtikisa wanaume zaidi ya 2000, zaidi ya 5000, zaidi ya tena tuseme wanaume wa dunia nzima, alafu atikisiki hivi? Ni mtu huyo? Wanawake mnatuambia wanawake ni dhaifu. Sasa kwa mimi udhaifu wangu hamuoni?
Si mnatuweka katika kundi la udhaifu wanawake. Huyu mwanamke tutambinua tu. Tangu umeanza vita na mwaka 2012. Mbona hamjanibinua? Mmepanga kuniua, mbona nipo? Mmepanga kunipa ajali, sijafa. Mmepeleka picha kwa waganga wakati ni mtumishi. Unapeleka picha kwa mganga, nipeleke kipande cha kufa. Jumapili naona ninasema nitatukuza Zumaridi.
Amina.
Sina hata homa, hata kichomi sina. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Eh? Mnapanga kunipiga risasi, lakini hamna na leo. Yaani mimi nimekufa. Nitakula muziki. Mkapanga Zumaridi amekufa, alikuwa anakimbizwa hospitali, anatapika vitu vya ajabu ajabu, akafia njiani. Niko hapa. Niko hapa. Sifi. Niona mtengeneze ka clip mrushie watu ili wajue nishakufa. Watanzania nipo, dunia nipo, sijafa. Huu ni mwaka 2022 na leo sijafa, nipo. Inazidi kuwa tu mdogo mdogo.
Amina.
Nitakufanya sasa. Naanzaje kufa kwanza wakati dunia sijaikomboa? Eh? Naanzaje kukata roho wakati dunia bado sijaikomboa? Watu bado sijawapa kweli. Kile ambacho Mungu ametuma kijafika. Ndio kwanza kinaanza kupaa sasa kidogo kidogo. Kinaanza kupiga hatua. Baada kijatimia nitakufaje? Naanzaje kufa? Unafikiri mchezo wewe? Kafi mtu hapa. Nimekuja kuwatibu wenye shida. Nimekuja kuwafungua waliofungwa na mikono ya shetani. Nimekuja kuwapa uhuru ambao umewakandamiza kwa uongo.
Amen.
Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Kokote nipelekee, kweli ya Mungu itahubiriwa tu. Kokote tuendee, kweli ya Mungu itahubiriwa na itatoboka tu. Hamwezi mkazuia maji. Nazuia hapa, yanatoboka sehemu nyingine. Yanaendelea kupita katika mkondo wake. Bwana mchungaji boy.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.